Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu na leo tuko kwenye kitabu hichi cha Tarikhul Khulafa, historia ya makhalifa, yani watawala wa dola za Kiislamu. Na kurasa za vitabu zinaweza kutofautiana, lakini tulikuwa tunazungumzia habari za khalifa wa kwanza wa Kiislamu baada ya kufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ni Khalifa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye katawala kwa miaka miwili ushei, akutawala muda mrefu. Na leo tuko kwenye kipengele, kwangu mimi ni kurasa wa 40, lakini sifahamu kwamba vitabu vyote tunakwenda sambamba au vipi. Faslun, kipengele fi islamihi, katika kuslimu kwake. Ilikwenda kwendaje mpaka huyu sahaba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akaingia kwenye Uislamu? Anasema mwandishi, akhraja at-Tirmidhi wa Ibn Hibban fi sahihihi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala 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 Abu Bakr alastu ahaqqa an-nas biha ay al-khilafata alastu awwala man aslama alastu sahiba kadha alastu sahiba kadha. Maneno haya yananukuliwa kutoka kwake mwenyewe Abu Bakar kwenye kichwa chake radhiallahu anhu alipopewa ukhalifa, yani baada ya kufa Mtume salam, akapata yeye nafasi ya kuongoza Waislamu. Halikuwa jambo rahisi, kwa sababu watu walivutana kwenye jambo hilo, nani awe mtawala wa Waislamu baada ya kufa Mtume salam. Kulitokea mvutano, ingawa karata nyingi zikaanguka kwake, akaupata yeye ukhalifa. Sasa wakati ameupata, akawa wale ambao hawakumkubali anawanyamazisha kwa kuonesha kuwa mimi nina ustahili huu ukhalifa. Kwa hivyo ametoa Tirmidhi na Ibn Hibban katika sahihi yake kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri ambaye ni sahaba radhiallahu anhu, qala, amesema Abu Sa'id, qala Abu Bakr, alisema Abu Bakr mwenyewe, alastu haqqan nasi biha, kwani mimi sio ninayestahiki zaidi kuliko watu wote huu khalifa? Ile biha ni ule ukhalifa, ay al-khilafata, kwa maana ukhalifa mimi naustahili zaidi kuliko wote, anavyosema yeye mwenyewe. Na ingekuwa jambo la kushangaza sana mtu kupata nafasi alafu akasema mie hii si stahili. Anayepasi mtihani lazima aseme kwamba mimi ndo ninastahili kupasi, ndio maana nimepasi. Anayepata uongozi akachaguliwa asema basi mimi nastahili uongozi kwa sababu ndio niliyechaguliwa. Kila mtu lazima ajisifu akipata nafasi ya uongozi. Hawezi kukaa akajiponda. Akijiponda atakuwa anachekesha kwa kweli. Maanake kwanza atakuwa anaua imani ya wale wafuasi wake kwamba mtu wenyewe kumbe hajiamini kwa nafasi aliyopata. Kwa hivyo akasema hivyo, alastu awwala man aslama, kwani mie sio wa kwanza niliyesilimu? Ndio mtazamo wa wanazuoni wengi wa Kiislamu kwamba wa kwanza alikuwa ni Abu Bakr katika wanaume, lakini wako wanaosema wa kwanza alikuwa Ali bin Abi Talib, na wako wa kwanza wanasema alikuwa Bi Khadija, na ndio inayoelekea wa kwanza ni Bibi Khadija, kwa sababu Mtume sallam alipotoka kwenye pango alirudi nyumbani kwake kwanza, hakwenda kwa Abu Bakar. Ndio alikosema zamiluni zamiluni, nifunikeni nguo. Anamwambia mkewe aliyempa matumaini na aliyemweleza siri yake ya kwanza kwamba nimekutana na Jibril kaniambia hivi, ni Bibi Khadija. Na akamwambia la yukhzika Allahu abada, Mungu hatokudhalilisha wewe hata siku moja. Kwa itakuwaje Bibi Khadija asiwe wa kwanza kusilimu? Lakini katika hili ndio mwenye Maulidi Barazanji kaamua vizuri yeye. Kasema katika wanawake wa kwanza Khadija, katika wanaume watu wazima wa kwanza Abubakari, katika watoto wadogo wa kwanza Ali bin Abi Talib, katika vijana Zaid ibn Haritha, katika watumwa wa kwanza Bilal. Yeye akachagua katika kila tabaka akampa mtu wa kwanza wa kwanza wa kwanza, hakutaka kuchukua wa kwanza namba moja tu.
Mnaiona Barazanji wakati mwingine bid'a sijui nini, lakini kuna maeneo anasema vizuri zaidi kuliko hao watu wa sunna. Tumefahamiana? Tusameheane, sipondi mtu. Mimi nataka kusema anayesimamisha hoja ndio mtu wa kusikilizwa. Umenifahamu? Alhikmatu dhalatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha au fahuwa ahqqu biha. Hekima ni kitu kilichompotea Muislamu, popote akiona ichukue, popote. Mtume akasema ainama, popote, yani hata kama ni jalalani kwenye jaa umeona hekima ichukue. Sasa tena maulidi Barazanji si popote napo, ni popote tumeikuta tuichukue. Lakini ndio hivyo, najua na kera kera watu kidogo kwa misimamo yangu, lakini mimi sijali sana kukera mtu. Mimi najali zaidi kusema lile ninalo liamini. Kuna wengine wanatamani nife mimi leo kabla ya kesho, wananiona mwiba hapa nilipo. Kila mmoja kwa namna yake, wako wanaonichukia kwa namna zao na wako wanaonipenda kwa namna zao, lakini ndio maisha yangu na majaliwa yangu haya, siyakatai. Haya bwana, akajisifu alastu sahiba kadha, alastu sahiba kadha, kwani mimi si wa hili, si wa hili, si wa hili. Akataja mambo mengi yanaonyesha kwamba yeye anajiona ndio wa kwanza kupewa nafasi. Ndivyo alipojihisi akajisifu. Ndio ile methali moja inasema, ukifuga mbwa tarajia mbwa huyo abweke, lakini ukimwona mbwa wako habweki, bweka mwenyewe, angalau watu wajue kwamba unafuga mbwa. Haya bwana. Wa akhraja Ibn Asakir min tariqi al-Harith an Ali radhiyallahu anhu qala awwalu man aslama min ar-rijali Abu Bakr. Ametoa Ibn Asakir kwa njia al-Harith bin Ali radhiyallahu anhu qala, kasema huyo al-Harith, awwalu man aslama min ar-rijali, wa kwanza katika Waislamu miongoni mwa wanaume, piga mstari kwenye rijali, Abu Bakr. Rijali inachukuliwa kwamba ni kuanzia miaka 40 na kwenda mbele katika matumizi kama haya. Kwa hivyo watu wazima tunasema wanaume, watu wazima atakuwa kwanza Abu Bakar. Hakukataa kwamba inaweza kuwa Ali naye ni wa kwanza kwa sababu alikuwa analelewa ndani ya nyumba ya Mtume. Zaid bin Haritha anaweza kuwa ni wa kwanza kwa sababu naye kalelewa na Mtume. Khadija radhiallahu anhu wote ajma'in anaweza kuwa wa kwanza kwa sababu kalelewa na Mtume, Lakini wanachukulia Abu Bakar ndio wa kwanza katika mantiki ya watu wazima. Wa akhraja Ibnu Abi, lakini haya mambo si ya kwenda kugombania. Mkawa mmekunjiana ngumi, wa kwanza Abu Bakar, nakwambia mimi shika adabu yako wewe. Wa kwanza Bibi Khadija bana, wa kwanza ni maswala ya kuyachambua kihistoria tu. Ukaridhika wa kwanza huyu, wa kwanza huyu, lakini wote ni katika Waislamu wa kwanza, sabiquna alawwaluna, wote kwa ujumla wao. Kwa si jambo la kwenda kugombana hilo, wala lisiwe ajenda wala usiwe mjadala. Ni kitu unasoma, umeelewa, umekubaliana nacho sawa, umeona tofauti kidogo sawa, basi. Haiambiwi kwamba ukiamini Abubakar si wa kwanza katika walioslimu sala yako itakuwa batili, au ukiamini kwamba yeye wa kwanza sala yako ndio itakuwa sahihi au itakuwa hivi. Hayahusiani haya. Ni masala tu ya kuelewa katika dini ya Kiislamu na historia, si mambo ya kwenda kugombania. Wa akhraja Ibn Abi Khaythama bisanadin sahihin, na ametoa Ibn Abi Khaythama katika mlolongo ulio sahihi, an Zaid ibn Arqam, kutoka kwa Zaid ibn Arqam. Khaythama au mnatia wasiwasi au Khayshama kwenu kasema kwa shin, sawa, inawezekana Abi Khayshama au Abi Khaythama, kwangu hapaonekane vijino vitatu. Se mimi ndo niliposoma Abi Khaythama, lakini wengine wanaona kama ni Abi Khayshama. Mimi nakumbuka ni Khaythama kwa se. Basi kwa hivyo alipoguna baadhi ya watu ndo nimeshtuka, maana mimi masikio yangu bado yana nguvu kuliko macho yangu. Wa akhraja Ibn Abi Khaythama bisanadin sahihin an Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qala awwalu man salla ma'a an-nabi sallam Abu Bakar, mtu wa kwanza aliosali pamoja na Mtume sallam alikuwa Abu Bakar. Yani ikawa ile jamaa ya kwanza kabisa ya watu wawili, imamu Mtume sallam Abu Bakar maamuma. Kwa hivyo anaongeza yeye kusema kwamba Abu Bakar kwa mtu wa nafasi ya karibu na Mtume sallam. Wa akhraja Ibn Abi Sa'd ibn wa akhraja Ibn Sa'd an Abi Arwa ad-Dawsi as-Sahabi radhiyallahu anhu qala awwalu man aslama Abu Bakr as-Siddiq, wa kwanza kuslimu ni Abu Bakr as-Siddiq. Tena anagongomelea pale pale palipotangulia kusema. Wa akhraja at-Tabarani fi al-Kabir, akataja ametoa Tabarani katika kitabu kinaitwa Al-Kabir, Sunan al-Kabir. Yeye ana Sunan Kubra, Sughra na nini, ana vitabu vitatu vyote vya Tabarani. Kwa hivyo ukisema rawahu Tabarani Kitaalamu bado hujamaliza. Kaipokea Tabrani kwenye kitabu gani? Kikubwa, cha wastani au kidogo? Aliandika kitabu kikubwa alafu akakipunguza. Kwa hivyo ile kopi kubwa ipo na kopi iliyopunguzwa ipo. Halafu kile kidogo alichopunguza akakifanyia muhtasari tena, akakipunguza tena. Kwa hivyo inapatikana vitabu vitatu vya Tabrani, kikubwa, cha kati na kati na kidogo. Lakini vyote ni Tabrani. Kwa kusema rawahu Tabrani tu vipi, mtu anaweza kupata tabu kwenda kuiona ile hadithi. Katoa Tabrani wa Abdullah ibn Ahmad fi Zawaidi Zuhdi, katika kitabu chake kinaitwa Nyongeza za Upanyongo. Zawahidu Zuhdi, nyongeza za upanyongo, yani ucha Mungu wa kutokuijali dunia. Ani Sha'bi, kutoka kwa Sha'bi katika matabiina huyo. Qala, akasema sa'altu Ibn Abbas, nilimuuliza Ibn Abbas. Huyu Sha'bi ni mwanafunzi wa Ibn Abbas, yeye si katika masahaba. Ibn Abbas ni sahaba na alikuwa mwanachuoni anafundisha. Sa'altu, nimemuuliza Ibn Abbas, ayu nasi kana awwala islaman, mtu gani alikuwa mwanzo kuslimu? Qala Abu Bakar as-Siddiq, kasema Abu Bakar as-Siddiq. Alam tasma qawla Hassan, je, hujaisikia kauli ya Hassan? Na huyu ni Hassan bin Thabit, ndugu yake Zaid bin Thabit. Huyu alikuwa malenga. Hassan bin Thabit alikuwa mshairi mkali sana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anatunga mashairi kuhamasisha watu katika vita, katika mambo ya kheri na nini. Ndio kazi yake kubwa huyu Hassan bin Thabit. Na ndugu yake mwenzake Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit alikuwa mtaalamu wa mambo ya hesabu. Kwa hivyo kwenye mirathi alisaidia sana Zaid bin Thabit. Na huyu Hassan bin Thabit kasaidia sana kwenye hamasa na ushairi. Maeneo ambayo sasa hivi Waislamu kidogo tumezorota kwenye mashairi na hamasa. Tunaona kama vile mashairi si jambo letu, kumbe ni letu vile vile. Lakini ni ya kidini na ya hamasa katika dini. Kuna mashairi ya kijeshi, hamasa za kijeshi, na zote alikuwa anapiga Hassan. Yeye katika mashairi yake aliwahi kusema, idha tadhakkarta shajwan min akhi thiqatin fadhkur akhaka Aba Bakrin bima fa'ala khairul bariyati atqaha wa a'dalaha khairul bariyati atqaha wa a'daluha illa nabiyya wa awfaha bima hamala والثاني التالي للمحمود مشهده وأول الناس منهم صدق الرسل أو صدق الرسول. Kwenu kati irabu inaonekana ni rasula, kaua kitu tu hapa, saddaqa rasula. Chini huku namba ngapi hiyo mwisho? Sadaqa rasula anaweza kutuambia, ajaeleza hilo neno, lakini nafikiri sadaqa rasula ndio anachokusudia. Haya, twende. Idha tadhakkarta shajwan, utakapokumbuka huzuni, min akhi thiqatin, au majonzi. Shajwa maana yake majonzi au huzuni. Utakapokumbuka majonzi au huzuni, min akhi thiqa, kwa ndugu wa uaminifu kabisa, fadhkur akhaka, basi mkumbuke ndugu yako Abu Bakrin bima faala, Abu Bakar kwa aliyoyafanya. Haya ni maneno ambayo kasema Hassan. Inaonekana labda alipokufa Abu Bakar kasema maneno haya, kwa sababu inaonekana kama ni mambo ya majonzi. Ndio wenzetu hao wasalafia siku hizi wao akifa mtu wanatunga mashairi kumuomboleza kwa mashairi, lakini mara nyingi anakuwa ni mtu wao au mtu mkubwa. Lakini jambo hili lipo, si kwamba wamezusha, la hasha, lipo katika mwendo kumkumbuka mtu kwa maneno mazito mazito mazito, yakiwemo ya ushairi. Khairul bariyati, mbora wa watu, atqaha, mcha Mungu wao, wa adaluha, na mwadilifu wao, illa nabii, isipokuwa mtume. Kasema illa nabii, kaiwa ile hamza kwa sababu ya ushairi, au kaiwa yeye, illa nabii, kasema isipokuwa mtume. Wa aufaha, na aliyetimiza zaidi kuliko wote, bima hamala, kwa kile alichokibeba, yani ahadi alizozitoa kazitimiza zaidi. Yeye ni bora kuliko mtume, mtume tu ndio bora kuliko yeye, basi waliobakia wote kawazidi kwa mtazamo wake Hassan. Wasani, na wapili ndio yeye atali aliyefuata, almahmudi mashhadu, ambaye anashukuriwa mashuhudio yake, yani mambo aliyofanya watoto wanayapongeza. Wa awwalu nasi minhum saddaqa rasula, na yeye ndio wa mwanzo katika watu wote aliyemsadiki mtume.
Saddaqa rasula, aliyemsadikisha mtume. Anakusudia rasula, lakini kaiwa ile wao rasul kwa sababu zake za kiuzani, kama aliposema kule faala hamala, na hapa angesema rasula ingekuwa tabu, akasema rasula. Na hii katika ushairi unaweza kuua herufi fulani au irabu fulani kwa ajili ya kukidhi uzani wako wa kishairi. Inaitwa kabari hiyo, ina ugumu wake. Kwa hivyo haya ni maneno anayasema Hassan bin Thabit, mshairi huyu malenga mzuri katika kumsifu Abubakar. Bila shaka inaonekana alipokuwa kisha kufa Abubakar, tukasema. Wa akhraja Abu Nuaimu fil Hilyati, na ametoa Abu Nuaimu fil Hilyati. Tumemsoma huyu kwenye mustalahul hadithi kama mtakumbuka, na tukasema si Abu Naim, ni Abu Nuaim. Inaweza kasomeka Abu Naim, lakini jina lake ni Abu Nuaim tulivyohakiki kule, nuni na dhumma. Fil Hilyati, katika kitabu hicho kinaitwa Pambo. An Furati bin Saib, kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Furat bin Saib. Furat, napendekeza feitu ya dhumma. Hadha adhbun furatun wa hadha milhun ujaj. Furat ni jina la mto vile vile huko Iraki, mto Furati, wazungu wanauita Euphrates, lakini jina la mto. An Furati bin Saib qala, kasema saaltu Maimun, nimemuuliza Maimun bin Mihran. Bin Mihran ndio jina lake, mimu ina kisra. Na ili Maimun jina la mwanamme, mwanamke Maimuna, kuna kuwa na te mwisho, mwanamme ndo Maimun. Lakini sisi hatuwezi, kama nilivyosema, natanabaisha, usije kulipenda ili ukamwita mwanao Maimun, mwanamme watu wanamuita Maimuna kwa sababu ndio wameshazoea. Mengine usiyaige, waachie wenyewe huko wanaojua kutofautisha. Tumefahamiana? Yuko mmoja alitoka China huko akapenda majina ya Kichina, akaja akamwita mwanawe Chura. Kule China chura ni jina la mtu, wala si chura mdudu, ni la maana nyingine. Ni sasa ndio huku unamuita mwanao Chura Chura, sasa unaleta matatizo kwa matamshi ya huku. Kwa hivyo usiigege sana ukaita wanao vyura na mijusi, ikawa balaa. Kutoka kwa Maimun tunamsema nani? Maimun ambaye ni Ibn Mihran. Qultu, nimesema Aliyun afdalu indaka am Abu Bakrin wa Umar. Unaona ubishi huu ulianza zamani baada ya kufa masahaba na matabina, wakaanza kuja watu wanaanza kujadili kati ya Abubakari, Umar, Uthmani, Ali, nani bora, nani kapanda, nani kashuka, nani hivi Lakini wengine hawakuwa na madhumuni ya kuwatukuza, wakisema Ali bora, ina maana wale si lolote chochote ovyo. Inakuwa kama ushabiki. Kama sasa hivi inapokuja ushabiki wa timu, ushabiki wa vyama, kwa mtu akishakusema hichi ndo anakipenda, maana kile kingine kakidharau. Akikipa nafasi ya kwanza, kingine kakidharau. Ilianza kutokea na mpaka leo kwa Waislamu ipo hiyo ya kumdharau mmoja ukamtukuza mwingine. Sasa akamuuliza, Aliyun afdalu indaka, ni Ali bora kwako, am Abu Bakrin wa Umar, au Bakr na Umar? Qala, akasema fartaada, akatetemeka. Irtaada, alitetemeka kwa maneno yale, hatta sakatat asahu, mpaka ikadondoka fimbo yake, fi yadihi, min yadihi, mkononi mwake. Thumma qala, kisha akasema, ma kuntu adhunnu, sikuwa nikidhani, an abqa, kwamba nitabaki, ila zamani, mpaka katika zama, yu'dalu ya'dilu bihima au yu'dalu bihima, lillahi daruma, yu'dalu yeti dhumma, yu'dalu bihima, sikudhani kama nitafika mpaka muda watu watawasawazisha, yani watawalinganisha wale watu wawili na mtu mwingine yoyote. Yani anakusudia Abubakar na nani? Na Umar. Sikudhani kama nitafika wakati alafu watu watakusema Abubakar na Umar anaweza kufanana na mtu fulani. Nilikuwa sidhani kama itafika hivyo. Alafu mbele akaombea dua akasema lillahi darruhuma, Mungu awabariki. Lillahi darruhuma manake Mungu awabariki hao wawili, anakusudia Abubakar na Umar. Asema sikudhani kama itafika siku kuna mtu atakuja kutizama Abubakar na Umar anafanana na nani. Yeye anaamini kwamba Abubakar na Umar daraja zao ziko juu zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo akasema ma kuntu adhunnu, sikuwa nikidhani, an abqa, kwamba nitabaki hai, ila zamani, mpaka muda, yu'dalu bihima, watafananishwa hawa, watalinganishwa hawa wawili, Lillahi daruhuma, Mungu awabariki. Kana walikuwa wawili hao raasal islami, ndio kichwa cha Uislamu, ndio shina la Uislamu. Qultu, limesema fa Abubakar kana awwala islaman, anasema yeye sasa huyu mwandishi, Abubakar alikuwa kwanza kuslimu ama Ali au yule anayejadili anasema nikauliza kati ya Abubakari na Ali nani aliyeslimu mwanzo? Qala wallahi, akasema yule jamaa hapa kwa Mungu, laqad amana Abubakar bin Nabii, Abubakar alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam zamana Buhaira arrahib, tangu zile zama za Buhaira yule rahib. Mnakumbuka habari za Buhaira arrahib katika Siratu Nabawia au mnahitaji kukumbushwa? Naona wengine wanatikisa vichwa wanakumbuka, wengine washasahau, wengine hata hawajui humu ndani, lakini si kosa, kwa sababu hiyo ni Siratu Nabawia, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake alipokwenda Sham mwanzoni na ami yake, so alikutana na watawa kule wa kidini, wakamshauri ami yake, mrudishe huyu, ana alama za utukufu, kuna watu wakimwona utamuua. Akiwemo mtu mmoja anaitwa Buhaira Rahibu, alikuwa mtawa, alimgundua Mtume salam alipokwenda kukaa kwenye kivuli cha mti akapumzika, akamuona vile alivyokaa akapumzika, akasema hakukaa kwenye kivuli hichi akapumzika mtu kwa mkao alokaa huyu isipokuwa ana alama za utume. Akamwambia baba yake ami yake yule, mrudishe haraka Maka, watu wa huku si wazuri, wakimwona na alama watamuua. Sasa umri wa Mtume salam na umri wa Abubakar ulikuwa ni wa karibu na walikuwa marafiki tangu udogoni. Kwa hivyo bila shaka Mtume aliporudi alilisimulia lile au lilisimuliwa lile, akalipata Abubakar. Kwa hivyo anasema Abubakar tangu zama hizo yeye tayari alishamwamini Mtume salam kwamba iko siku atakuja kuwa nini, mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakati Mtume salam na Abubakar wanapishana miaka miwili tu, wamecheza pamoja. Lakini Mtume salam na Saidina Ali ibn Abi Talib wanapishana miaka 30. Kwa sababu wakati Mtume salam anapoa utume akiwa na miaka 40, Ali ibn Abi Talib ana miaka 10. Sasa wakati alipokuwa anapelekwa anakwenda Shamu, Ali hajazaliwa. Katika hiyo kesi ya Buhaira Ali bado hajaza, kwa miaka karibu 20 baada ya hapo ndo akazaliwa. Kwa hivyo ina maana kama Abubakar aliamini tangu siku hiyo, tena kuna nani atakayekuwa kaamini mwanzo kuliko yeye? Umeifahamu hoja yake? Hoja ya umri sasa ina advantage yake. Hatari. Huyu ndo anakwenda namna kama hiyo. Hina marra bihi, alipopita kwake huyo Buhaira arrahib. Wa ukhtulifa fima bainahu wa baina Khadija, na pametofautiwa. Ukhtulifa, te itiwe dhumma, ukhtulifa, pana utofauti wa wanazuoni fima bainahu, baina yake Abubakar, wa baina Khadija, na baina Khadija, hatta ankahaha iyahu, mpaka alipokuja akamwozesha. Wadhalika kullu, na yote hayo kabla an yulada Ali, kabla kuzaliwa nani? Ali bin Abi Talib. Yani anaonesha kwamba baina Abubakar na Khadija ndo pana mjadala nani kaamini mwanzo, lakini bado Abubakar atakuwa ni wa kwanza, kwa sababu Abubakar alikuwa rafiki wa Mtume kabla Mtume hajamuoa Bibi Khadija. Sasa tena vipi bado itakuwa Bibi Khadija atatangulia kuliko Abubakar? Anatetea sana hoja ya Abubakar kuwa ni mtu wa kwanza kuslim kabla wengine wote. Lakini narudia tena kusema masala haya si masala kwenda kushindana wala kubishana, mkakunjiana mashati, mnataka kupigana, we wa kwanza Khadija, we wa kwanza Abubakar, eh? Wadhalika kullu kabla yuda la Ali, na yote kabla kuzaliwa nani? Ali ibn Abi Talib, kama nilivyokuambia. Kwa hivyo bila shaka yote Abubakar atakuwa ni kidedea. Tumefahamiana? Wakad qala, na hali ya kuwa amesema, innahu awwalu man aslama khalaiq min as-sahaba, hakika wa kwanza katika walioslimu ni viumbe katika masahaba wa tabiina wa ghairuhum, bali daa, bali amedai baadhum alijma, baadhi yao makubaliano alayhi, juu yake kwamba yeye ndo wa kwanza. Lakini wengi katika masahaba na matabiina wakiamini Abubakar ndo mtu wa kwanza kuslimu, na wengine wanasema wote walikubaliana, lakini ile kusema wote walikubaliana kwa Abubakar ni wa kwanza linaweza kuwa lina walaki, lakini wengi walikubaliana kwa Abubakar ndio wa kwanza, masahaba na matabina. Ukiuliza nani wa kwanza kuslimu, wanakutajia Abubakar, hilo liko wazi. Na mambo kama haya Si lazima mkubaliane nyote, lakini wakishakuwa wengi tu wamesema inatosha. Ule wingi ndio unaoamua. Ukishapata majority basi hata katika uongozi ndivyo. Huwezi kuongoza watu wote wakakubaliana wewe wote kwamba wewe ndio kiongozi wao. Wengine hata ukishinda kwa 90%, wengine wataendelea kukupinga tu. Ndio kawaida tu ya binadamu. Kuna mwingine ana chuki tu, ana choyo, kuna mwingine hataki tu, kuna mwingine ni kitimbakwili tu, kazi yake kukataa tu siku zote. Kuna mtu mmoja maisha akapiga kura na haribu kura yake. Maisha. Sababu sichagui mtu yoyote. Akapata riziki kwa sababu yangu. Sasa usende basi kupiga kura, sema hana kwenda. Namkataa kila mtu, kila kura inakuja mbele yangu naipiga rongo. Sisi ndo akili yake. Kwa hiyo utapata vipi kuungwa mkono kwa 100% na watu wote? Wako watu kazi yao kukataa tu kwa vyovyote itakavyokuwa. Kwa hivyo hilo la 100% msilitilie sana maanani. Maanani kwamba walio wengi wanasemaje? Katika masahaba na matabina wanasema wa kwanza kusilimu ni Abu Bakar. Tumefahamiana. Wakila, na imesemwa awalu man aslama Ali. Ipo kauli ya pili ambayo hasa inategemewa na watu wa madhehebu ya Shia kwamba wa kwanza ni nani? Ali bin Abi Talib. Kwa sababu ndo alikuwa analelewa na Mtume sallam na wakati na miaka 10. Kwa hivyo ndo wa kwanza kusilimu akiwa na miaka 10. Wakati sasa hivi dunia imeamua kwamba mtu akiwa chini ya miaka 18 hawezi kubadili dini kisheria. Anaweza kubadili dini kwa imani yake, lakini sheria za nchi hazitambui kwamba katoka dini kwenda dini hii mpaka afike miaka 18. Kwa sababu miaka 18 ndio umri wa maamuzi kwa mujibu wa sheria. Hivi sasa dunia ndio inapoamua. Na kwa hivyo ikiwa mtoto wa miaka 10, 15 katoka dini moja kwenye dini nyingine, mnaweza mkashtakiwa na watu wake kwamba mmemrubuni, si akili yake timamu. Na mnaweza mkafungwa. Lakini ashafika miaka 18 anasema mwenyewe nimeamua mwenyewe basi. Kama mambo ya ndoa, akifika miaka 18 mtu akiingia kwenye ndoa uweze kushtaki, lakini chini ya hapo unaweza kushtaki. Dunia leo imeamua hivyo. Ingekuwa Umoja wa Mataifa ndio unafanya kazi zama zile, angeamua Ali bado hajaslimu. Tumefahamiana? Kwa hizo sheria la kimataifa. Sasa tuseme kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu ni imani tu. Anaamini kwa umri wote ule. Nazungumzia zile sheria za dunia zinavyotaka kuyahukumu mambo. Kwa hivyo iko kauli ya pili inasema Ali bin Abi Talib ndio wa kwanza kuslimu. Imefahamika eh? Wakila Khadija, na wengine wamesema Bibi Khadija ndio wa kwanza kuslimu. Na hii inaelekea ya Bibi Khadija inaelekea zaidi kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka pangoni hakwenda kwa Abubakar kwanza, alikwenda kwa nani? Kwa mke wake Bibi Khadija, ndio akasema zamiluni zamiluni, nifunikeni nifunikeni. Kwa hivyo Bibi Khadija ingekuwa hamwamini Mtume angemkanusha pale pale. Kuna nini? Akanijia Jibril kaniletea wahi. Na Bibi Khadija ndo akatoka kwenda kumwita Waraka bin Naufal binamu yake aje kwamba huku kuna jambo limetokea. Tena Bibi Khadija asiwe kaslimu vipi? Abubakar atakuwa kwanza kwa hoja ile ya kwamba alimwamini tangu udogoni kwamba iko siku atakuja kuwa mtume, tangu anacheza pamoja. Lakini kwa maana ya sai wa utume kupewa na kuteremkiwa na Jibril, mtu wa kwanza atakuwa Bi Khadija. Siku moja nilisema kwenye muhadhara wa wanawake wamejazana kwenye holi, kwa sababu Bi Khadija ndo mtu wa kwanza kuslimu kwa mtazamo huo. Wakasema kwa hivyo mwanamke ndo Muislamu wa kwanza. Akaambia Muislamu wa kwanza ni mtume na mtume ni mwanamume. Tunarudi kule kule, wa ana awwalul muslimina wa ana awwalul qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Sasa awwalul muslimina ni mtume mwenyewe. Bibi Khadija atakuwa mtu wa pili katika Uislamu, lakini wa kwanza kusilimu atakuwa Bibi Khadija. Sasa lakini Muislamu wa kwanza atakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado tuko pale pale kizungumkuti. Lakini kama nilivyosema, eneo hili linataka itibari tu, mazingatio tu. Kila mtu azingatie kwa namna yake, kwa sababu pia kwenye Ali ibn Abi Talib kuna hoja, kwa sababu Ali ibn Abi Talib hajawahi kusujudia sanamu maisha yake yote. Sasa kwa nini? So kalelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo naye alikuwa na Mtume muda wote.
Kwa hivyo kwa mazingatio pia unaweza kuitetea hoja ya Ali, naye ni wa kwanza, japo alikuwa mdogo, kakubali mambo utotoni. Na ndo siri ya Mtume sallam, kwa sababu Mtume sallam anahama Maka kwa Madina, aliyelala kwenye kitanda chake, godoro lake nani? Ali bin Abi Talib. Kama watu wanaweza kwenda kushambulia kuua, walikuwa mshambulie yeye, kujitolea mwanga kote kule, bado tu wawe mtu wa mwisho mwisho kusilimu, si mchezo. Na kwa hivyo kila mmoja ana daraja yake katika hawa masahaba. Si jambo la kuzozania hili, ni la kulichambua, alafu ukatazama wewe mwelekeo wako uko wapi. Tumefahamiana mpaka hapo? Nasema wa Ali wa qila Khadija wa jam'u baina al-aqwali. Sasa na kuzikusanya kauli zote, tuhitimishe kwa kukusanya kauli zote. Bi anna Abubakar awwalu man aslama min ar-rijali, kwamba Abubakar wa kwanza kusilimu katika wanaume, piga mstari rijali, anakusudia watu wazima. Wa Aliyun awwalu man aslama min as-sibyani, na Ali wa kwanza kusilimu katika watoto wadogo. Wa Khadija awwalu man aslamat min an-nisa'i, na Khadija wa kwanza kusilimu katika wanawake. Ndio Maulidi ya Barazanji aliposema wa min ar-rijali Abu Bakar, wa min an-nisa'i Khadija, wa min as-sibyani Ali, wa min al-mawali Zaid ibn Haritha, wa min al-abidi Bilal. Athiri. Ndio unamuona kama Barazanji katupatupa, lakini katika eneo hili Barazanji kasema vizuri kuliko watu wengi wa Sira Nabawi, kwamba twende kwenye tabaka. Katika tabaka la watu wazima wanaume wa kwanza atakuwa Abubakar, tabaka la watu wazima wanawake wa kwanza atakuwa Khadija, tabaka la watu wadogo wa kwanza atakuwa Ali, tabaka la watu ambao wameachwa huru atakuwa Zaid bin Haritha, tabaka la watu waliokuwa utumwani atakuwa Bilali. Tumemaliza kazi. Na kila mmoja unampa nafasi yake. Huyo goalkeeper, yule beki, yule mshambuliaji, yule kiungo. Mourinho kamaliza kupanga timu. Kwa hivyo hili ndio hitimisho zuri linapatikana katika maulidi ya Barazanji, na humu ndio kashalisema tangu mwanzo, na mwenye Barazanji katetea hoja hiyo. Hitimisho zuri kwamba twende kwamba katika kila kundi atakuwepo mtu wa kwanza kutangulia. Tumefahamiana eh? Kuliko kusema Bakar kawazidi wote, nani kawazidi wote, hii si kitu muhimu sana. Wa awwalu man dhakara hadha aljamaa, anasema wa kwanza aliyetaja kusanyo hili ni al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, akhrajahu anhu, ametoa kutoka kwake. Abu Hanifa ndo mtu wa kwanza kuanza kuleta hii fikra ya kwamba bora tuseme katika kila kundi wa kwanza ni nani. Sisi tunamuona Abu Hanifa wakati mwingine tunamuona kama rai zake za ajabu ajabu, lakini kuna wakati anakuwa na yeye analenga kipofu anaokota naye wakati mwingine. Kwa hivyo kalenga naye kapata, alhamdulillah, kasema vizuri. Kwa hivyo hapo namuona Abu Hanifa kasimama kidedea na Barazanji. Na unajua kwa nini mwenye Barazanji akapita vile? Kwa sababu naye ni Hanafi yule. Kwa sababu Barazanji ni Mturuki. Na Waturuki madhehebu kubwa ni nini? Hanafi, au sio Kazoba? Mahanafi Uturuki ndio zaidi. Yule ni Mturuki. Man ila al-Barzanji nisbatuhu wa muntamahu. Na Barzanji ni kijiji kiko Uturuki. Kwa yule ni Mturuki. Na Waturuki ni Mahanafi aghlabu yao. Na Abu Hanifa ndo aliopita hivi. Kwa hivyo imejiakisi ile fikra ya dhehebu la Abu Hanifa ndani ya maulidi ya Barazanji. Tumefahamiana? Asiambiwe tena Sheikh Msaba anatetea Barazanji. Sisi tuko katika kusomesha. Tunatetea hoja popote inapojitokeza, eh? Hatutetei jambo kila jambo katika kila kitu. Haya. Wa akhraja Ibn Abi Shayba, na ametoa Ibn Abi Shayba wa Ibn Asakir an Salim, kutoka kwangu mimi. Bwana mmoja anaitwa Salim bin Abil Jadi. Maana hili jina la Salim lazima mjue nalo lina nafasi zake. Hapa umeona lilivyo, ndio jina langu hilo alionipa mzee wangu. An Salim ibn Abi Jadi qala, kasema qultu li Muhammad ibn al-Hanafiya, nilimwambia Muhammad ibn al-Hanafiya, anajulikana Muhammad bin Hanafiya, hal kana Abu Bakr awwal alqaumi biislaman, je, Abu Bakar alikuwa wa kwanza katika watu wote kusilimu? Qala la, akasema hapana. Qultu, nikasema fima ala Abu Bakar, kwa jambo gani basi? Fima ala, kwa lipi basi Abu Bakar amepanda, wasabaka na kutangulia, hata mpaka la yudhkar ahadun ghairu Abu Bakar, hataji yoyote isipokuwa Abu Bakar katika masahaba wa kwanza. Ikiwa hakuwa wa kwanza, kilichomnyanyua nini ni fima wayasalunaka ani sa'il fima anta min ayana mursaha fima anta min ila rabbika mun fima.
Katika lipi ala amepaa amepanda Abubakar wa sabaka na kutangulia, hata la yuzkar ahadun ghairu Abi Bakr, mpaka ikawataji yeyote isipokuwa Abubakar. Qala, akasema liannahu kana afdaluhum islaman, alikuwa mbora wao kwa kuslimu, min haithu min hini aslama, tangu aliposlimu, hata lahiqa birabbihi, mpaka alipoungana na Mola wake. Huyu hoja yake anasema kwa kule kuchangia kwamba Abubakar aliposlimu alichangia sana Uislamu, kwa hivyo ndio maana jina lake likaja juu kwa michango yake, anajitolea. Bilali kamnunua yeye akamwacha huru, sijui kila mwenye tatizo anamsaidia, anayeonewa, anayefukuzwa kazi kwa sababu ya Uislamu anamchangia, anamsaidia. Kwa hivyo katumia mali sana. Kwa hivyo matokeo yake yeye akapata jina kuliko wengine wote, ni kama vile mfadhili wa kundi la mwanzo la Waislamu anapotafsiri yeye, sio kwa kule kuslimu. Lakini tutamuuliza huo ufadhili unatokana na nini? Ukafiri? Anakuwaje mfadhili wa Waislamu wa kwanza ikiwa yeye mwenyewe si Muislamu? Bado yuko pale pale anazunguka tu. Anayechangia Yanga atakuwa shabiki wa Simba, na anayechangia Simba atakuwa shabiki wa Yanga. Si atachangia Simba akiwa mwana Simba, atachangia Yanga akiwa mwana Yanga. Sasa anawachangiaje Waislamu kwa ufadhili halafu yeye si Muislamu? Haielekei. Twendeni, ndo anajaribu kubaraguza baraguza, lakini tunamuona huyo anayebaraguza. Wa akhraja Ibn Asakir bisanadin jayyid, kaitoa Ibn Asakir kwa mlolongo ulio mzuri, an Muhammad bin Sa'di bin Abi Waqqas annahu qala li abihi, kamwambia babake Sa'di. Huyu ni Muhammad bin Sa'd bin Abi Waqqas. Sa'd bin Abi Waqqas ndo sahaba anayejulikana maarufu, huyu ni mwanawe. Kamwambia huyo Sa'di babake, akana Abubakar Siddiqi awwalakum islaman. Inaonekana yeye hakuwa katika masahaba, alikuwa katika matabina huyu mtoto. Je, Abubakar alikuwa ndo wa kwanza katika kuslimu? Qala la, akasema hapana. Walakinahu aslama qablahu aktharun min khamsa, na wameslimu kabla yake zaidi ya watano. Walakin kana, alikuwa khairuna islaman, mbora wetu kwa kuslimu kwa ule ufadhili anaotoa. Kwa hivyo bado yako maneno kwamba si wa kwanza kuslimu. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, anajulikana, ana tafsiri yake Ibn Kathiri na ana tarikhi Ibn Kathir vile vile, ni mwanachuoni mkubwa, na huyu ni mtu naamini sana ni mtu wa Yemen ya kaskazini. Ibn Kathiri ni mtu wa Yemen ya kaskazini, na kule anajulikana zaidi kwa jina la Bakathir, sio Ibn Kathir, Bakathir. Kule kwa wale ba ndo ile Ibn Gurna wasema Bangurna, Ibn Abdi wanasema Ba Abde, Ibn Kharsa wanasema Bakhresa. Unaona wao wanatumia ile ba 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 Alwi. Sasa huu ni ukoo wa Ibn Kathir, lakini kule unaitwa Bakathir, na ukoo ule umekuja hapa, uko Lamu na mpaka hapa umefika Zanzibar, unajulikana. Na ndio maana Kazoba mwalimu wako alikuwa anapenda tafsiri ya Ibn Kathir, akaenda msikiti Gofu anamtafsiri Ibn Kathir, kautia kwa pani mkubwa, asema babu yangu huyu, babu yangu huyu, kwa sababu naye ukoo ule ule katika asili. Tumefahamiana kweli. Alikuwa mwanachuoni mkubwa mkubwa sana wa tafsiri, mpaka Saudi Arabia sisi tumesoma tafsiri ya Ibn Kathir, sio mchezo, mwanachuoni wa kweli, lakini ni Yemen, sio Msaudi. Tumefahamiana. Na zamani ikitumika sana hapa tafsiri ya Ibn Kathir, mpaka leo ni inafanywa quotation yake na ya Suyuti. Na huyu tunayemsoma hapa ni Suyuti. Haya. Kwa hivyo anasema hayo, qala Ibn Kathir wa dhahir anna ahla baiti, na lo dhahiri kwamba watu wa nyumba yake Mtume salam amanu, wameamini kabla kulli ahadin, kabla ya mtu yoyote. Zaujatu Khadija, wa kwanza mke wake Khadija, wa maulatu wa maulahu, na mtumwa wake aliyemwacha huru Zaid bin Haritha, wa zaujatu Zaid, na mke wa Zaidi Ummu Aiman, wakati ule alikuwa ni Ummu Aiman, wa Ali na Ali, wa Waraka na Waraka. Ibn Kathir yeye anawataja watu wengine waliokuwa watu wa mwanzo kuslimu, ndio yale aliyosema. Anasema watu wa nyumba yake Mtume, kwa sababu alipotoka kule Jabal Hira, pangoni Ghar Hira, alikuja kwanza kwenye familia yake, hakwenda kwa Abubakar, kwani alikuwa anakaa kwa Abubakar huyu? Si anakaa kwake. Alipofika mtu wa kwanza kumwamini atoka Bi Khadija, ndo mkewe aliyemsimulia. Lakini na mle ndo analelewa Ali bin Abi Talib, na mle analelewa Zaid bin Haritha, na Zaid bin Haritha hakuwa mbali na pale, na mke wake wakati wa mwanzo alikuwa Ummu Aiman, Kabla hajamuoa Zainab alikuwa mke wake wa mwanzo ni Ummu Aiman. Sasa yeye Zaidi na mke wake Ummu Aimani na Ali bin Abi Talib na Bibi Khadija, yeye Ibn Kathir anaona ndio watu wa mwanzo kufanyaje? Kuslimu na sio Abu Bakar. Lakini ukichukua ile tukio la kwamba Abu Bakar alikuwa rafiki yake, anajua story zote na kwamba iko siku atakuwa mtume, yeye akaitanguliza in advance imani yake itakuwa Abu Bakar naye ni wa kwanza. Kwa Ibn Kathir anatoa habari hizi kwa mtazamo wake Ibn Kathir. Umeona mambo yanapokwenda eh? Ndio kama nilivyosema mwanzo, msende mkazozana huko, tunasoma hapa. Sitaki kuanzisha mjadala nani kaslimu kwanza. Haitosaidia. Hapa ni kusoma ukajua tu historia inavyosema. Kwa hivyo akasema zaujatu, mke wake Khadija, wa maulahu, na mtumwa wake aliyemwacha huru Zaid bin Haritha, wa zaujatu Zaidi, na mke wa Zaidi Ummu Aiman, wa Ali na Ali na Waraka bin Naufal bin ami wa Bi Khadija aliyekwenda akaitwa. Alipoitwa akasema innahu namus alladhi jaa li Musa, huyo aliyokujia kukwambia maneno kwenye pango ni Namus, ndo Jibril, kwa kule inaitwa Namus katika vitabu vilivyotangulia, aliyeshuka kwa Musa. Alafu akamwambia natamani na mimi ningekuwa na wewe watakapokufukuza hawa katika mji wa Maka. Mtume akashangaa, akamwambia awa mukhrijiyahum, watanitoa mimi hawa wakati wananiita mkweli mwaminifu? Akaambia hakuna nabii yoyote anayekuja na jambo kama ulokuja nalo wewe akakubaliwa na watu wake wa mwanzo, watamfukuza tu, wewe utafukuzwa tu. Mimi nakwambia utakumbuka maneno yangu. Lakini Waraka akafa mapema kabla mtume hajatoka kwenda kuhamia wapi? Madina. Je, Waraka alisilimu hakusilimu? Kwa maneno hayo kasilimu, lakini atakutajwa hatajwi Waraka bin Naufal. Waisraeli wanamjua kwa sababu alikuwa anasoma vitabu vilivyotangulia na alikuwa anajua lugha ya Kiisraeli, na kwenye kumbukumbu za Waisraeli yupo na katajwa Baraka Ebenofele Waraka bin Naufal, yumo anatajwa huko kwenye vitabu vyao, wanamtambua kabisa na ni mwanachuoni wao, alikuwa pale Maka. Lakini sisi hatuna habari kabisa na kujua habari za Waraka bin Naufal. Tutapata nafasi pengine huko mbele yatajitokeza au vipi, Allahu a'lam. Intaha ya mkwisho maneno ya nani? Ya Ibn Kathir, Waraka bin Naufal. Wa akhraja Ibn Asakir an Isa bin Yazid qala qala Abu Bakr as-Siddiq kuntu jalisan bi fina'i al-Ka'bati wa kana Zaid ibn Amr bin Nufail qa'idan famarra bihi Umayyah bin Abi Salt faqala kayfa asbahta ya baghi al-khairi qala bi khairin qala wa hal wajadta qala la faqala kullu dinin yawm al-qiyamati illa ma qadha Allahu fi al-haqiqati yaburu au bauru, ni beyo au ye bauru. Anasema ametoa Ibn Asakir kutoka kwa Isa bin Yazid amesema qala Abu Bakr Siddiqi, kasema Abu Bakr Siddiqi kuntu jalisa, nilikuwa nimekaa bifinai al-Kaaba, katika ukumbi wa al-Kaaba, yani penye ile al-Kaaba yenyewe wanapozunguka watu eh? Wakati huo zama za ujahilia. Wakana Zaid ibn Amr ibn Nufaili au Nafil, Nufaili nakumbuka mimi bidhammi nun, na nasaba hii mtaikumbuka inaingia kwa nani? Hii ya Amr bin Nufaili inaingia kwa Umar ibn Khattab. Katika ukoo wa Umar ibn Khattab jina hili limo eh? Na tukipika kumzungumza huko Umar ibn Khattab tutakumbushana eh? Qaida, na amekaa kitako. Famarra bihi, akapita kwake Umayya ibn Abi As-Salt, si Umayya bin Khalaf, huyu ni Umayya mwingine. Faqala, akasema kaifa asbahta, umeamkaje? Ya baghi alkhairi, ewe mtaka khairi. Qala bi khairin, akasema nimeamka khairi. Qala wa hal wajadta, akamwambia je umepata? Qala la, akasema sijapata. Sasa hii inakuwa kama ni kitu wanajuana wenyewe, umepata nini? Umepata ni fumbo hili, kama mshajuana kama ukimuuliza rasta vipi ushapata hii asubuhi, anajua kashapata nini, supu. Supu. Ukimuuliza albahari ushapata, inakuwa halua, inajulikana kwamba ni kitu kinachojulikana kwa watumiaji. Ushapata eh? Kama umeingia msikitini umekaa kitako za vipi ushapata, manake rak'ataini tahiyatul masjidi. Kila mtu na vile mlivyokubali kubaliana.
Vipi, ushapata? Bado mchumba wa kuoa. Inaona inabakia alwajata wajata hiyo shay. Je, umepata? Qala la, akasema bado sijapata. Faqala, akasema kullu dinin yawm alqiyamati illa ma qadha Allahu fil haqiqati bauru. Ilikuwa hivi kama si ushairi, kullu dinin yawm alqiyamati baurun, kullu dinin yawm alqiyamati baurun. Kwenu kasema buru au bauru? Buru. Dar albawar, eh? Yarjuna tijaratan lan tabora, haitaji tabora hapo bana, lan tabur, eh? Baur, bur, baur. Haya, twendeni. Kullu dinin yawma alqiyamati baurun. Ikiwa imeandikwa baurun, twendeni baurun, eh? Baurun manake ni kudoda, yani kitu ambacho hakinunuliwi katika biashara. Yarjuna tijaratan lan tabura, wanaitarajia biashara haitododa. Kudoda manake nini? Kwamba kubaki kitu hakinunuliwi. Tunasema sisi Kiswahili cha Unguja hakitoki. Vitu havitoki, yani haviuziki, ndio kudoda. Ni kama vile mtoto wa kike unaye alafu keshafika miaka 30 hakuna tali ya kuja kuposa, wasema mwari kadoda, mwari kadoda. Akizidi hapo anakuwa kavunda. Kudoda maana yake kubaki kitu kisitoke, kama ni biashara, kama nini kinatakiwa kende ndo baure. Sasa anasema ukichukua hiyo beti ukafanya kullu ndo mubtada na bauru ndo khabar. Kullu dini yauma alqiyamati baurun, kila dini siku ya kiyama itadoda, yani haitakuwa haiuziki. Illa ma qadha Allahu fil haqiqati, isipokuwa lile ambalo Mungu kaliamua katika ukweli ndio litakalo kubalika. Lakini kwa sababu shairi lake anaonekana huko nyuma na kutoka kote ni wau na re, wau na re, wau na re. Kwa hivyo akasema kullu dinin yauma alqiyamati illa ma qadha Allahu fil haqiqati bauru. Tumefahamiana? Dini zote zitadoda siku ya kiyama isipokuwa ile ambayo kaiamua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Amma inna hadha an-nabiyya, amma nabii huyu alladhi yuntadharu minna, anayengojewa kwetu, yuntadharu, anayesubiriwa kwetu, au minkum, au kutokana na nyinyi. Qala, kasema walam akun sami'tu qabla dhalika binabiyin yuntadharu wa yub'athu, na sijawa nimesikia tangu hapo mwanzo kwamba kuna nabii anangojewa na atatumwa, yub'athu, atatumwa. Qala fakharajtu ila Waraka bin Nawfal, ndio yale ninasema, asema nikatoka nikaenda kwa nani? Waraka bin Nawfal, ambaye huyu alikuwa ni binaami wa Bibi Khadija, lakini alikuwa mtu mzima kwa kiasi cha kuwazaa Bibi Khadija na Mtume sallam. Ni kaka yake binaami, lakini ni kama baba yake, mtu mzima sana wakati huo. Wakana kathira nadhari ila samai, alikuwa mwingi wa kutazama mbinguni. Kathira hamhamati as-sadri, mwingi wa kuemewa kifua chake, yani kama vile anatarajia kitu, anavuta pumzi kila wakati. Fastawqaftu, nkamsimamisha. Thumma qasastu alayhi alhaditha, kisha nikamsimulia mazungumzo. Faqala, akasema naam ya ibna akhi, ndio ewe mwana wa ndugu yangu. Mara nyingi akishakuwa mtu mzima mtu anamuita hivyo, kama sisi tulivyozoea watu wa Pemba, mtu ukimwona mtu mzima kidogo mwanamume anamuita ammi, ammi. Ndio maana mpaka maduka yale kule Dar es Salaam unaenda pale kwa ami, ami. Ami we. Kwa hivyo na hii yabna akhi kama mazoea, tukishakuwa mtu mzima yeye anamuita yeye mtoto wa ndugu yangu we. Inna ahla alkutubi, hakika watu wa vitabu, wal ulumi, na elimu, illa anna hadha nabiyya, isipokuwa kwamba nabii huyu alladhi yuntadharu, ambaye anangojewa, atakuwa min awsati alarabi nasaban, katikati ya Waarabu kwa nasaba. Ukoo wake utakuwa ni katikati, makabila yote ya Waarabu senta, katikati yake atatoka yeye kwa ukoo ambayo inaonekana ni Maka. Wa nini? Walia ilmu nasabi, na mimi nayo elimu ya nasaba na ukoo. Wa qaumuka awsatul arabi, na watu wako wewe ndo katikati ya Waarabu nasaban kwa nasabu, yani Makuraish.
Maana wale Waarabu nao wako kama sisi wa Afrika. Kuna wale waliokwenda kusini zaidi wa Bantu, waliokwenda kaskazini zaidi wa Hausa, kuna wa fulani, sijui kuna nini, lakini kuna wale wa Afrika wakati na kati ambao huko wamechukua kidogo na huko wamechukua kidogo na huko wamechukua kidogo. Ndio Makuraishi wao ni Waarabu ambao wamechanganya kuchukua pande za Waarabu mbali mbali mbali, kwa hivyo wako katikati. Qultu ya ammu, kasema ya ammi. Unaona ya ammu inatoa dhumma hiyo na shadda mimi, ya ammu ndio yale yale akamwambia ya ibna akhi na ikamwita ya ammu, ndio yale ya kwenu kule Pemba, ami enkongwe. Kwa hivyo akamwambia ya ammu, ami kamwambia ammi vipi? Anamwambia ya ammu. Qultu nikasema ya ammu, wama yaqulu nabii, atasema nini mtume huyo? Qala, akasema yaqulu, atasema ma qila lahu, aloambiwa na Mwenyezi Mungu, illa nahu la yudhlamu, la yadhlimu wala yudhlamu, hatodhulumu wala hatodhulumiwa, wala yudhalim wala hatodhulumiana na mtu. Ataikataa dhulma kwa nguvu zote, atasema atakachotumwa na Mwenyezi Mungu. Mimi sikijui nini atatumwa, lakini hizi nazijua. La yadhlimu wala yudhlamu, hatodhulumu, hatokubali kudhulumiwa, wala yudhalim, wala hatokubali kudhulumiana, dhulma zende pande zote mbili. Fama bu'itha rasulun amantu bihi wa saddaqtuhu. Falamma, anasema falamma, basi alipotumwa mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, amantu bihi, nikamwamini, wa saddaqtuhu, na nikamsadiki. Waqala Ibn Ishaq hadathani Muhammad bin Abdurrahman bin Abdullah ibn al-Husayn. Na Husaini hapa ni ngome, sio au kifarasi. Hisnun Husain au hisnun hisanun Husain, sio Husaini kwa sin, kwa sadi. At-Tamimi anna Rasulullah qala, mtume kasema, ma da'utu ahadan ila al-islami illa kanat lahu anhu kabwa, sijamlingania yoyote kuja kwenye Uislamu isipokuwa alikuwa na kusita sita, kabwa magutugutu, wataraddud na kusita sita, alikuwa na magutu na kusita. Wa nadhara ila Abubakar, na akamtazama Abubakar, ma atama anhu hina dhakartuhu wama taraddada fihi, lakini akamwangalia akasema, wanadhara, akatizama, yani huyo mtu mama tatu, ila alikuwa na magutugutu na kusita sita na kutazama, wanadharu na kutizama, illa Abubakar, isipokuwa Abubakar, ma atama anhu, hakusita na Uislamu, hina zakatu, alipomtajia, wama taraddada fihi, wala hakutia na kutoa katika mawazo yake. Atama ailabitha, kaitafsiri hakuketi, hakuchukua muda Abubakar alipomlingania kwenye Uislamu, wala hakusita sita, alikubali moja kwa moja. Anayasema Mtume sasa, na chini kakutajia. Qala al-Baihaqi, kasema al-Baihaqi, wa hadha li'annahu kana yara dalaila nubuwati rasulillahi, na hili ni kwa sababu alikuwa anaziona hoja za utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yasma'u athara, unasikia athari zake, kabla da'wati, kabla ya ulinganio wake. Fa hina da'u, basi alipomwita, kana kad sabaka lahu fihi tafakkurun, ilishatangulia kwake kutafakari, wa nadharu, na kutazama, fa aslama fil hali, akaslimu hapo hapo. Ndio yale nilokuambieni, Abubakar kakuwa na Mtume sallam, kwa hivyo anamjua tangu mwanzo. Kwa hivyo hakusita, yeye alipopata taarifa tu akakubali moja kwa moja. Tunamaliza inshallah kwa leo, tupate kupumzika. Thumma ukhrija an Abi Maisara, kisha imetolewa kutoka Abi Maisara, anna Rasul sallam kana idha baraza, Mtume sallam akichomoza, samia man yunadihi, husikia anayemwita ya Muhammad. Fa idha samia sauta, akisikia sauti, wala hariban, huondoka akakimbia. Fa asarra dhalika ila Abi Bakar, akalifanya siri kwa Abubakar. Wa kana sadiqan lahu fil jahiliya, na ilikuwa rafiki yake tangu zama za ujinga. Yani Mtume sallam alikuwa kila mtu anapomwita basi yule mtu akisikia kaitwa na Mtume hukimbia, kwa kuwa anaogopa watamchukia watu wa nini, watu wa Maka zile siku za mwanzo. Akamwambia Abubakar, kuna watu nikiwaita wanafanyaje? Wananikimbia, isipokuwa wewe nikikuita tu mbele za watu wote hukimbii, unajitokeza. Kwa hivyo akamweleza ile Abubakar. Abubakar alikuwa na namna yake tofauti. Wengine wakimuogopa Mtume, vya nikionekana nakaa naye itakuwa hivi itakuwa hivi tayari. Kuna siku ilitokea hapa watu fulani walisema kwamba Sheikh Msabah huyo tukipata sema madaraka tutamfunga. Kuna watu walikimbia kwenye darasa yangu kwamba nitakwenda jela mimi, nitakwenda gerezani, wakatoka unyoya. Lakini tena mambo yalipokwenda wakarudi zao, wamekaa kitako, hakuna gereza mpaka sasa hivi wala jela, na inshallah haitakuwepo. Lakini ndo mambo. Kwa hivyo ile kuogopa ogopa ile isikutishe, ndo utaratibu wenyewe wa kazi ya dawa. Tumefahamiana? Abubakar kwa akiitwa hivi anakuja moja kwa mbele za watu wote.
Haogopi, anaonyesha mimi na huyu tuko pamoja itakavyokuwa. Kwa hivyo hakusita, tofauti na wale wengine, hata kama walimwamini kwa wanaogopa usipata madhara. Tumeelewana sijui? Kwa hivyo ni ujasiri huo. Tunamaliza. Wa akhraja Abu Nuaim wa Ibn Asakir an Ibn Abbas qala qala Rasul sallam ma kallamtu fil islami ahadan, sijamsemesha mtu katika Uislamu yoyote, illa aba alayya, sikuwa alinigomea, warajani alkalam, na kunijibu maneno yangu, illa Ibn Abi Quhafa, isipokuwa Ibn Abi Quhafa ambaye ni Abu Bakar. Fa inni lam ukallimu fi shay'in, kwani mimi sijasema naye kwa jambo, illa kabila usiku alikubali, wastakama alaina, kadumu nalo, akashika msimamo. Kwa hiyo bado Abu Bakar anaonekana alikuwa bega kwa bega na Mtume sallam katika hatua za mwisho. Na hadithi ya mwisho kwa leo, wa akhraj al-Bukhari an Abi Darda qala qala Rasul sallam hal antum tarikuna liya sahibi, je mtaniachia rafiki yangu? Hal antum tarikuna liya sahibi, je mtaniachia rafiki yangu? Inni qultu, mimi nimesema, ayuha nasu, enyi watu, inni rasulullah ilaikum jami'an, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Faqultu, mkasema kadhabta, umesema uongo. Waqala Abu Bakar, Abu Bakar akasema sadaqta, umesema kweli. Yani Mtume salamu anasema katika ile hali ya mwanzo watu wote kwa wanamkataa, lakini Abu Bakar alikuwa anamkubali, ikiwa siri, ikiwa hadharani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.